Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa man walah, amma ba'd. Twashukuru sana ukaribisho mkubwa tuliopata kutoka kwa ndugu zetu kutoka kwenye kituo chetu Radio Iqra. Na hakika nilipofika nimejiuliza kwa nini redio hii kuitwa Radio Iqra. Nilipojiuliza ikanijia majawabu katika akili yangu, nikaona tuyazungumze kwa nini kuitwa Radio Iqra, na pengine wenyewe waasisi wajua kwa nini kuitwa Radio Iqra. Kilma cha Iqra ni kilma ambacho kwamba kimekuja katika Qur'ani na ndio kilma cha kwanza kilichoteremka katika Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani kama tunavyofahamu ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani, na katika Qur'ani kuteremshwa, sura ya kwanza iliyoteremshwa ni suratu Iqra, soma. Jina lingine inajulikana Suratul Alaq. Lakini kilma cha kwanza alishoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaletewa na Jibril, aliambiwa Iqra. Kisa maarufu katika sira, Mtume akamwambia Jibril, ma ana biqari'in, mimi sijui kusoma, mimi si msomi. Faghattahu, Jibril akambana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema mpaka ule uchungu wa kubanwa nikasikia kwenye mbavu zangu. Thumma arsalahu, kisha akamuacha. Jibril akamwambia tena iqra, soma. Mtume mara ya pili akamwambia ma ana biqari'in, mimi sikusoma, mimi sijui kusoma. Mtume alikuwa ni annabiyul ummi, ni mtume asojua kusoma kilichoandikwa. Sifa ya ummi ya kutojua kusoma ni aibu kwa binadamu wote, lakini kwa mtume ni fakhri. Kafaka bililmi fil ummiyi mu'jizatan fil jahiliyati watta'dibi fil yutumi, kama alivyosema al-Imamu al-Busiri, yatosha kwako wewe mtume sallallahu alayhi wa sallam kuwa weno ilmu na wewe ni ummi usojua kusoma, na kuwa wewe weno adabu na ni yatima. Mtume akamwambia Jibrili, ma ana biqari'in. Mpaka mara ya tatu Jibril akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Mtume akafahamu kuwa mimi naambiwa iqra, na kuwa ni kilma cha kwanza kiloletwa katika ulimwengu cha Qur'ani ni kilma cha iqra, umuhimu wa mtu kusoma. Hii redio imetoa Radio Iqra kwa ajili kutufahamisha kuwa sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ummatu Iqra, ni umma wa kusoma. Yoyote katika ummati Muhammad asiyesoma basi hoyo bado hayuko katika msimamo wa kisawasawa. Umma kitu cha kwanza kiloletwa kwake ni kusoma. Mtume akaambiwa iqra. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumwa, nimetumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa ni mwalimu, ni mwenye kusomesha. Mtume ni mwenye kusomesha, mtume ni mwalimu, mtume ni mtu wa kuongoza, mtume ni murabbi, mtume ni kila kitu. Sasa ummati Muhammad ukapambika kwa ilmu, na mtume akawa humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawaambia waqur rabbi zidni ilma, e Mola nizidishie mimi ilmu. Hakuna kitu ambacho kwamba mtume aliomba kuzidishiwa isokuwa ilmu. Ilmu Ndio kitu peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidishiwe. Leo redio kama hii kuitwa Radio Iqra ni kuwa ni redio ya kutufundisha sisi mambo ambayo kwamba yahitajika kwetu sisi kama Waislamu, kama binadamu. Si Uislamu tu, na ubiniadamu. Ubiniadamu una daraja yake katika Uislamu. Uislamu haukutupa ubiniadamu. Kwa hivyo hii ni redio ya kutufundisha. Tangu Ramadhani tumepata mambo mangapi ambayo kwamba ya faida kwetu sisi. Kabla Ramadhani mashekhi wangapi wanakuja hapa kutusomesha? Bila shaka nina hakika watu wanaoisikiza Radio Iqra wasikiza na huku wafaidika, kwa kuwa Radio Iqra ni redio ya Iqra. Ukisikiza wasoma, husikizi habari tu. Pengine unaweza kuwa kuna redio nyingine utasikiza habari tu, mambo yasiokuwa na maana, mambo ya upuzi, mambo ya michezo, lakini hapa wasikiza dini yako. Na Muislamu ni ilmu. Muislamu bila ilmu si Muislamu. Nabii Adam alayhi salam alipoumbwa, kitu cha kwanza alichofundishwa, amefundishwa nini? Ilmu. Waallama Adama alasmaa kullaha thumma aradhahum ala almalaika faqala ambiuni biasmai haulai in kuntum sadiqin. Kitu cha kwanza alichofundishwa Nabii Adam, hakufundishwa biashara, hakufundishwa kula, hakufundishwa jambo lingine, alifundishwa ilmu, kutufahamisha kwa kuwa hakuna jambo bora kwa binadamu kama ilmu, kwa Muislamu kama ilmu. Pahali pakiweko ilmu hapaharibiki jambo lolote, lakini pahali pakikosekana ilmu ndio mambo yote huharibika. Zamani wakati wa Mtume, wakati wa masahaba, wakati wa tabiina, ilmu ilipokuwa nyingi, ilmu ilipokuwa kubwa, alikuwa watu ni kitu kimoja, watu wakisikizana, watu wakitembeleana, watu wakizungumza vizuri, wakikhalifiana, lakini wakikhalifiana kiilmu, hawakhalifiani kiujinga. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema, innakum fi zamanin kathirun fuqahauhu qalilun khutabauhu. Mtume aliwaambia masahaba, nyinyi mko katika zama wenye kujua ni wingi, wanazuoni ni wingi, lakini wenye kuzungumza ni kidogo. Wakati wa zamani alikuwa mtu si rahisi kuzungumza, kusimama kwenye mimbar, kushika kwenye kitabu kuzungumza si rahisi, lakini Mtume akaambia wasayati ala nasi zamanu, itakuja zama kwa watu baada zama zenu kumalizika, zama ambazo kwamba qalilun fuqahauhu, wenye kujua wanazuoni ni kidogo, lakini kathirun khutabauhu, wenye kuzungumza ni wingi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alivyompa uwezo kujua. Ndio zama zetu hizi, kusoma hatutaki na kila mmoja uko tayari kuzungumza. Kuzungumza ni sahali. Leo watu wako tayari kutoa fatwa. Mtu hajui kusoma hata Qur'ani, lakini yuko tayari akae kwenye meza atoe fatwa na kuwekwe vipindi vya kutolewa fatwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intizaan yantazi'uhu min al-ibadi walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulamai hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Mtume amezungumza masala kabla miaka 1400, lakini leo sisi twayashuhudia, twayaona. Tumeikimbia ilmu ya dini, tumeikimbia ilmu ya Kiislamu. Leo mtu huona aibu mtoto wake kushika gombo kwenda chuoni kusoma. Leo mtu huona aibu mtoto wake kushika juzu kwenda madrasa kusoma. Na ukimweka mtoto wako namna hii, pengine utaulizwa, wewe wamsomesha madarasa atakula nini huyo? Wewe wamsomesha madarasa atapata nini huyo? Maisha yake atakuwa namna gani? Watu wamefanya ilmu ni biashara, na sisi Waislamu ilmu kwetu ni dini.
Ilmu ni dini. Ilmu ya Kiislamu haifungamani na biashara. Wewe soma kisha usipate kazi yoyote, lakini umetekeleza wajibu wako wa kusoma. Leo maal asafi shadid, watu wanafungamanisha ilmu ya dini kama ilmu za shule. Mimi nitasoma shule, nikimaliza nitakuwa mkubwa pahali fulani, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitakuwa MP, nitakuwa rais, nitakuwa waziri, nitakuwa mfanyabiashara mkubwa pengine nitakuwa hivi. Watu fikra zilizokuweko huku wamezichukua zile fikra wakazileta na huku. Tusome. Pengine mtu atakwambia soma, lakini sasa fikiria maisha yako. Mimi sisomi kwa kuwa nataka maisha, mimi nasoma kwa kuwa ni wajibu juu langu kusoma, kwa kuwa Mtume Mwenyezi Mungu ameniambia iqra, soma. Hakunambia nisome nipate maisha, hakunambia nisome nipate cheo, hakunambia nisome nipate daraja. Amenambia nisome kwa kuwa kusoma ni wajibu kwangu kama afia katika mwili wangu, ni wajibu kwa ajili wewe uswala, wewe lazima kila siku uswali, bila kusoma huna sala. Wewe somu kila mwaka lazima ufunge, bila kusoma huna saumu. Wewe zaka utoe, bila kusoma hutoi utotoa zaka. Kuno haji, kuno ukweli, kuno mambo kadha wa kadha ambayo kwamba wewe wataka uyafanye. Mambo kama yale hayakamiliki mpaka iqra, mpaka soma. Bila kusoma huwezi kukamilika. Hakuna mafungamano yoyote baina ya kusoma ilmu ya dini na dunia yako. Na wakati ukiyafanya hayo, ndio Mwenyezi Mungu hukutolea baraka katika ilmu yako ya dini. Leo maal asaf utaona pengine mtu yasoma, lakini mimi nasoma nataka shahada, nataka magister, nataka sijui diploma, sijui nataka shahada gani, nataka shahada gani. Husoma dini, lakini ndani yake ameweka dunia. Mwenyezi Mungu humkosesha ile baraka, kama Al-Imamu Al-Ghazali alivyoeleza katika Al-Bidaya wa Nihaya, vigawanyo vya watu wenye kusoma si wakati wa kueleza kwa urefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi tuliyoitanguliza akatuambia nini? Inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubi al-ibad. Mwenyezi Mungu hatoiondosha ilmu kwa kupokonywa. Kwa wewe utapokonywa ilmu, kwa leo umelala, kesho ukiamka huna ilmu. Pengine ilmu imezidi, lakini kila ilmu ikizidi ujinga huzidi. Sijui kama hilo limefahamika. Kila ilmu ya kisasa ikizidi ujinga unazidi, sio kwa wapungua. Zamani watu walikuwa wakifanya hisabu kwa kalamu, kwa akili. Sasa nani aweza? Hakuna. Ilmu zimezidi. Tumekuwa na malaptop, tumekuja na simu. Leo mpaka hata mtu akiulizwa mbili mara mbili mpaka atoe mobile apige hesabu. Hakuna. Zamani watu walikuwa wakiandika khati mzuri, sasa wako wapi wenye khati mzuri? Hakuna. Kwa ajili kila kitu kiko kwenye mashini. Ilmu, twaona ilmu yazidi, lakini ilmu haizidi, ilmu yapungua, haizidi. Hata nakumbuka kisa cha mzee wetu, babu yetu Al-Allama Al-Habib Ali Badawi radhiallahu ta'ala anhu, ni mmoja katika ulama wakubwa wa Kenya, ni babu yetu. Siku moja alikuwa kwenye gari akitembea tembea kwenye gari, mida akaona gari imesimama. Ikisimama yeye akafikiria, mbona gari imesimama? Kisha gari imeondoka. Akamuuliza yule dereva, mbona umesimama kisha umeondoka? Yule dereva akamwambia, habibi, hukuona bwana nini? Kumewaka taa nyekundu. Ikiwaka taa nyekundu nini? Ikiwaka taa nyekundu maana yake hauruhusiwi kutembea, lazima ile taa izime, ikiwaka taa nyingine ndio uondoke. Habib Ali pale pale akaandika kasida yake, shairi yake, asema nusammi al-asra asra an-nuri lakin bada nuqsanuhu fi al-izdiyadi fafihi bikathri ma ikhtara'uhu sarat uqulu an-nasi takhda'u liljamadi. Asema ulimwengu tuliokuwa nao twaisha asru nur, ulimwengu wa nur, ulimwengu wa maendeleo, ulimwengu wa teknolojia, ulimwengu ambao kwamba wa kufunguka, kujua ulimwengu wote. Lakini akaambia lakin bada nuqsanuhu fil izdiyadi, kila ukizidi wapungua, kila ukiona wazidi ujue wewe wapungua. Ulimwengu wazidi, akili yako yapungua.
Fafihi bikathri makhtarauhu, katika ulimwengu huu kwa kuwa kuna vitu vingi watu wamevizua, wamevivumbua vitu kama hizo. Sarat uqulu nasi takhdha'u liljamadi, akili za watu siku hizi imekuwa haziendi mpaka kupelekwe na vitu visokuwa na roho.
Subhanallah.
Zamani mtu akipeleka akili yake, sasa kisokuwa na ruhu ndo hukupeleka wewe. Leo sokuwa na ruhu, leo wewe binadamu waweza ukatoka nyumbani kwako ukisahau mobile hufanyi kazi yoyote, lazima urudi kwanza uchukue. Akili yako iko kwenye mobile, haiko kwenye akili. Leo wewe huwezi kufanya lolote leo, vitu vyako vyote umevisevu kwenye laptop mathalan. Laptop ikipatikana na virus kwisha, na akili yako ishapatikana na virus, huna kitu. Sio kama alivyosema alimamu Shafi'i, ilmi ma'i haithu ma yammamtu yatba'uni qalbi wi'aun lahu la batnu sunduqi in kuntu fil baiti kana alilmu fihi ma'i au kuntu fi suqi kana alilmu fi suqi. Imamu Shafi asema ilmu yangu iko na mimi, kila ninapokwenda ilmu yanifuata, kila ninapokwenda mimi niko qalbi wi'aun lahu la batnu sunduqi, ilmu yangu iko kwenye moyo wangu, haiko katika vombo, haiko katika sanduku. Siku hizi tutasema haiko katika makompyuta, hayako katika ma internet. In kuntu fil baiti kana alilmu fihi ma'i, nikiwa nyumbani huwa nayo ilmu. Au kuntu fi suqi kana alilmu fi suqi, au nikiwa niko sokoni ilmu itakuwa wapi? Na mimi sokoni. Hii ndio ilmu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ilmu imepotea. Sisi tunaona kumezidi, lakini zamani watu walikuwa wakihifadhi mavitabu bwana. Ukisikia watu wamehifadhi vitabu utashangaa. Wewe ukaenda sehemu za Yaman, Hadhramut, mtoto akifika miaka 7 hajahifadhi Qur'ani huonekana huyu mtoto yuko nyuma. Miaka 7 hajahifadhi Qur'ani, baba hulia, baba hulia, mtoto wangu miaka 7 haja. Wala hakuna useme sehemu utapeleka watu wahifadhi, sijui siku hizi zimefunguliwa kismu tahfidhi na nini. Nyumbani tu mama akimnyonyesha mtoto yuwasoma Qur'ani, mama akipika jikoni yuwasoma Qur'ani, mama akifanya hivi yuwasoma Qur'ani. Kuna mzee mmoja alionekana akilia, akaambiwa kwa nini walia? Akasema nasikitika, mtoto wangu miaka 14 amehifadhi minhaji tu. Hiyo minhaji sisi twaijua, hata kuijua tuijui. Eno miaka 14 nasikitika, mtoto wangu amehifadhi minhaji tu. Ilmu hiyo iko wapi? Ilmu iko wapi? Lakini Mwenyezi Mungu asema Mtume asema la yakbidhu, inna Allaha la yakbidhu alilma intiza'an yantazi'uhu min alibad. Mwenyezi Mungu haitukue ilmu kupokonya mtu amelala leo ameinuka si hana ilmu, walakin yakbidhu alilma biqabdhi alulamai. Mwenyezi Mungu aikabidhi ilmu kwa kuondosha wanazuoni. Kila mwanachuoni anayeondoka hakuna badali yake. Sisi kwetu kule Kenya, hapa Tanzania, kukifa mwanachuoni hakuna wapili wake,
Subhanallah.
na hilo liko wazi. Mababa hufa, hakuna watoto wanaowarithi. Walimu wanaondoka, hakuna wanafunzi wanao tambiwa huyu tu amekaa pahali pake, lakini hajawa kama yule. Walakin yakbidhu alilma biqabdhi ulamai. Kipande kikubwa ni hiki cha mwisho, hata idha lam yubqi aliman. Mtume asema itafika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatombakisha mwanachuoni yoyote. Ikifika wakati huo itakuwa nini? Ittakhadha nnasu ruusan juhala. Mwenyezi Mungu atawachukua watu wajinga, watu watawachukua watu wajinga wafanye ndio viongozi wao, vichwa vao ndio wanazuoni.
Ndio wanazuoni.
Kwa ajili kumekosekana, pahali pakikosekana kitu lazima kitu kingine ingie. Idha fuqida almalihu swara alqabihu maliha. Waarabu kwambia idha fuqida almalihu swara alqabihu maliha, kikikosekana kitu kizuri kile kiovu huwa ni kizuri. Umekwenda pahali hakuna ila ni sima tu, utakula. Lakini ukipata biriani utakula biriani, utakula sima. Lakini hakuna ila ni kile, utakula kile. Leo kulipokosekana ulamai, hakuna ulamai na watu hawataki kusoma. So hakuna ulamai tu, Na watu hawataki kusoma. Ittakhadha nnasu ruusan juhala, watu wameochukua watu wajinga wakafanya ndo vichwa vao mbele yao. Hapa nina mifano mingi, lakini sina, naona wakati umeenda, naweza kupiga, lakini mfano mmoja tu. Mimi juzi, yani juzi si juzi, yani kabla wiki kadhaa, niko madarasa Al-Ghanau Al-Islamia, madarasa ambayo kwamba niko pale, kulikuja mzee mmoja. Akija kwangu akanambia, ustadhi, mimi nina mtoto nitaka kumleta asome. Na sawa, mlete. Mtoto uko wapi? Uko nyumbani. Kwani hajasoma? Sema amesoma, amesoma shule, lakini afika form 4 ameanguka, amefeli. Kwa hivyo nimeona amefeli skuli, heri nimlete wapi? Madarasa. Hebu angalia, fikiria kitu kama hiko. Amefeli shule, nimemwona heri nimlete wapi? Madarasa. Ameiona madarasa ni jambo la pili baada ya shule. Sasa baada ya miaka watakaopanda kwenye mimbari ni wale waliofeli skuli. Hasifikiria mimbari itatolewa fatwa gani? Tukitukanana kwenye mimbari si ndio sawa sawa? Mtu amefeli atafanya nini? Leo mimbari zetu zatukananwa, leo mimbari zetu ni matusi. Tumeweka mahutuba mpaka ya Kiswahili watu kutukanana tu. Leo utaona mimbari utukanana mtu hata utashangaa hii ni mimbari ya Mtume. Lakini ni watu ambao kwamba pengine maalasafi shadid ni mtu alofeli, hana la kufanya. Basi nikaambia, wanaambia nini? Sema amefeli shule, nikamwona hana haja kukaa nyumbani, kheri nimlete madarasa. Ngala hadi sisi tulipofika. Sasa ittakhadha nasu ruusan juhala faaftau bighairi ilmin, wale watu waliofanywa ni waongozi hapo watatoa fatwa bila ya ilmu. Mtu ataona aibu akiulizwa kitu aseme sijui, akiulizwa kitu aseme sijui, atatoa ilmu, maanake una aibu.
Sijui.
Mimi shekhe mzima leo niseme sijui? Na wenyewe kuambia la adri nisfu ilm, ile kusema la adri ni nusu ya ilmu, ile kusema la adri sijui ni nusu ya ilmu. Leo wangapi wanaona haya kusema sijui? Faaftau, hapo watatoa fatwa bighairi ilmin, pasi na ilmu. Fadhallu, wao watapotea, wa adhallu, na watapoteza. Vitu viwili vitapatikana. Wao kwanza watapotea wao kwa ajili hawana ilmu, na huona aibu kusema sina ilmu. Imam Malik alikuwa kuulizwa masala, katika masala alioulizwa zaidi ya masala 30, wenyewe kwamba alijibisha masala hata hayafiki 10 katika masala 30. Yale mengine akasema la adri, sijui. Wale watu wakamwambia Imam Malik, mimi nimetolewa nyumbani huko mashambani, nimekuja nikuulize wewe Imamu Darul Hijra, wewe Imam Malik, leo nirudi kule niambie Imamu Malik hajui, itakuwa ni vipi? Ule akaambia enda akawaambia Imam Malik hajui, hajui, hajui. Leo nani uko tayari kusema sijui? Kila mmoja sasa ajua na hawajui, kwa ajili kila ajuae huona hajui. Katika sharia ya elimu, kila mtu akizidi kusoma ndo huona bado mimi sijui, na mtu aliona kuwa yeye ajua, basi mtu huyo bado hajui. Kana mtu sema, mimi najua, mimi tayari bwana, imekwisha, mimi nishasoma, mimi nishapata shahada, mimi nishapata hivi, basi mtu kama yule huwa bado hajui. Kwa hivyo huu ulimwengu tuliokuwa nao sisi Waislamu, kwanza dini yetu ni dini ya ilmu, lazima tukubali ni dini ya ilmu. Tukimalizia dini zilizopita zote walikuwa na ilmu na miujiza. Nabii Nuhu alikuwa na miujiza yake na alikuwa na sharia yake. Nabii Ibrahim alikuwa na miujiza yake, alikuwa na sharia yake. Nabii Musa alikuwa na miujiza yake, alikuwa na sharia yake. Nabii Isa alikuwa na miujiza yake, alikuwa na sharia yake. Ummati Muhammad sharia yake ndio miujiza yake. Imekusanya zote vitu viwili. Qur'ani ndio miujiza mikubwa ya Mtume. Qur'ani ndio dini iliyokuweko.
Qur'ani ni miujiza, Qur'ani ndio sharia. Vitu viwili pahali pamoja, kinyume na mitume waliotangulia yote walikuwa na kitabu. Nabii Isa mathalan alikuwa na Injili. Injili ilikuwa ni iko katika dini tu, lakini alikuwa na miujiza yake mbali, yubriul akmaha wal abrasa wa yuhyil mauta, na mpaka mwisho ile miujiza yake aliyokuwa nayo ilikuwa miujiza mbali na, lakini Mtume Muhammad alikuwa na miujiza yake mingi mikubwa, lakini a'dhamul mu'jiza al-Qur'an, miujiza mikubwa ni Qur'ani. Ndio tukaambiwa sisi ni ummatu Iqra, umma soma. Na tukiwa tuko katika chombo cha Iqra, nafikiri lengo la waloweka ni sisi tusomeshane katika hiki kituo, ni sisi tusomeshane, tupate faida, kuwekwe halakati za ilmu, watu wasome. Watu hawataki kusoma, watu wasome. Wacha durusi, durusi twasikiza, alhamdulillah, durusi nyingi, masidi mingi, lakini twatakikana zipatikane halakati za kiilmu. Leo tuno halaka ya kusomesha nahu, leo tuno halaka kipindi cha kusomesha balagha, leo tuno kipindi cha kusomesha sarfa. Ndio itaikanao, nafikiri ndio lengo kuwekwa hii redio Iqra, na imeitwa Iqra kwa kutokana na Qur'ani. Kilima cha kwanza aloteremshwa Mtume aliambiwa Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na hapa kuna masala ambayo kwamba marefu ya kuelezwa, watu pengine ukwambia Mwenyezi Mungu amkwambia Iqra tu, hakukwambia usome nini. Sasa jambo lolote utakalosoma Mwenyezi Mungu amekwambia Iqra, lakini ukisoma aya kwa ukamilifu, ukiendelea mbele tu bismi rabbika, utajua Mwenyezi Mungu amekwambia usome nini. Ile kukwambia bismi rabbika, utajua Mwenyezi Mungu amekwambia usome nini. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe ni wenye kusoma. Mwenyezi Mungu aturuzuku ulamai wenye kutuongoza katika njia ya haki, njia ya ilmu. Kituo chetu kama hiki Iqra FM, Mwenyezi Mungu ajalie ni kichuo cha kusoma, na hasa mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa Qur'ani, ndio mwezi ulioteremka mwanzo Iqra, soma. Na sisi inshallah kwa vipindi kama hivi vinavyoendelea mpaka ikimalizika Ramadhani, Mwenyezi Mungu atujalie tumesoma na ilmu tuichukue pahali pake. Tuichukue ilmu pahali pake, sio kula mwenye kusema asikizwe, sio kula mwenye kutoa darsa wewe uwe unini, la, lazima upatikane mtu zile ilmu ina sharuti katika kupokea. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, msikilizaji wa Iqra FM, ambapo tunaamini kwamba unaendelea pia kunufaika na kipindi hiki cha Ramadhani yenye tija. Kwa sasa hivi tunakwenda katika mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutakuja kwa ajili ya kupokea simu yako ama simu mbili tatu, kisha tufunge kipindi chetu. Kumbuka msikilizaji, mgeni wetu ni kutoka Lea na tumekuja kwa ajili ya kuhitimisha kipindi chetu, kipindi ambacho kinajipambanua kwa majina ya Ramadhani yenye tija. Moja kwa moja msikilizaji, tutakuruhusu tupigie simu kupitia 0743925535, 0743925535. Tupigie simu, lakini pia lengo la kupiga simu yako hii ama ujumbe wako mfupi ni kumuuliza shekhe hapa chochote kile ambacho pengine wakati anazungumza hukuelewa na ama umeelewa unahitaji ufafanuzi zaidi na zaidi. Shekhe yupo kwa ajili yako na atakusikilizeni, lakini pia atakujibu. Anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anaitwa Khalfan Yahya. Anasema kiukweli shekhe ameusikiliza na nimekusikiliza vizuri na nimemwelewa, ila yeye anasema anatokea kwenye familia isiyo. Ngoja kwanza pokea simu na mkwe laini. Halo, assalamu alaikum. Alhamdulillah, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Naam, karibu, swali lako tafadhali.
Nilikuwa nauliza hivi,
Ndio.
mimi nimeolewa, ila mume wangu nilikuwa baadaye nikabadili,
Kabadili dini, ndio.
lakini sasa hivi imefika mwezi wa Ramadhani, natamani sana kusali, natamani nifanye kila kitu kinashindana na mume wangu amezima msali. Je, nikiomba taraka inakuwaje?
Aha.
Naam, Shekhe, bila shaka umemsikia. Huyu anasema ameolewa na wakati anaolewa anasema yeye mume wake alimsilimisha, lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kama mume wake hataki yule dada aendelee na mambo ya ibadati na khilati. Je, akiomba talaka kwa sababu anataka awe karibu na Allah, lakini mume wake anamzuilia, itakuwa sahihi? Karibu.
Mume wake bado ni Muislamu,
Ya, mume wake Muislamu lakini amzuilia.
amzuilia.
Naam.
Hapo kama ilivyokuja katika hadith, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Mume lazima umsikize, lakini ikifika ni masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huruhusiwi kumuasi Mwenyezi Mungu kwa ajili ya binadamu. Hapo lazima usimsikize na lazima utekeleze ibada zako itaikanavyo, na ikizidi utafute sheria, utumie sheria. Tuko na mufti, tuko na mashekhe, tuko na makadhi, tuko na nini, uende ukatafute haki, utendewe haki. Lakini kusema utaacha dini yako au swala yako au funga yako kwa ajili mume wako hataki, hapo ni makosa.
Asante. Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema shekhe, tunaamini kwamba mwezi mtukufu Ramadhan ni mwezi ambao Qur'an tukufu imeshuka. Je, ni faida zipi ambazo mtu atazipata ikiwa mwanzo mwisho, yani kuanzia Ramadhani moja mpaka ya mwisho, huyu mtu atakuwa ni mwenye kusoma Qur'an?
Kwanza ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa.
Aliko Jibrili kila ikifika Ramadhani huja kumsomesha Mtume Qur'an, kusomeshana Qur'ani.
Sasa.
Na ulamai wametuwekea kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Watu walikuwa wakisoma Qur'ani tangu khitma moja mpaka khitma kadha wa kadha.
Wallah.
Na faida utakayoipata ni kila harfu moja utakayoisoma utapata mema 10.
Subhanallah.
Hiyo katika ni kawaida. Je, katika Ramadhani kuna nyongeza? Huwa nyongeza ni zaidi. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, na kila ukisoma Qur'ani thawabu zako zinakuwa kubwa zaidi bila kipimo.
Asante. Mwingine anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, naomba kuuliza kwa kusaidia kazi kama kupika ama kukosha vyombo vilivyotumika msibani na hali ya kuwa nimefunga, je, hilo litasababisha funga yangu ibatilike?
La, haibatilishe. Venye kubatilisha saumu ni mambo maalumu tu ambayo kwamba yanaelezwa na ulamai. Hilo hakuna, manake hujala hujafanya jambo lolote.
Na msikilizaji, 0743 92 55 35, 0743 92 55 35. Kwa laini halo, kwa laini halo, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Nyambishi, naitwa Idris Haruna.
Naam, karibu sana, swali lako tafadhali.
Napenda kumuuliza shekhe, ikiwa Qurani ilishuka katika mwezi wa Ramadhani, katika usiku wa Lailatul Qadr, kuisoma mchana na usiku, lipi bora?
Asante. Ye nilichomuelewa ni kwamba katika lile kumi la mwisho, hii kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kukisoma mchana ama usiku, ipi bora zaidi?
Madamu iko ndani ya Ramadhani, kuanzia mwezi kuonekana wa Ramadhani mpaka mwezi kuonekana wa Shawwal, thawabu yote iko sawa. Kama ilivyokuja katika hadithi, faradhi huwa ni kama faradhi 70, hakuna faradhi ya mchana wala ya usiku.
Ndio usiku.
Sunna huwa ni kama faradhi, hakuna sunna ya mchana wala ya usiku, zote zinakuwa sawa.
Wala usiku.
Na Qur'an ukisoma mchana, ukisoma usiku, yote ni sawa sawa.
Mashallah.
Naam.
Naam, kuna ujumbe mwingine anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anaitwa Shabani Jumanne wa Ukerewe. Anasema habari za hapo. Anasema yeye alizaliwa kwenye laini. Hala.
Halo.
Naam, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa kutoka Kuboko.
Karibu sana, swali lako ni lipi?
Swali langu nauliza, mwanamke anaachwa akiwa mjamzito?
Haya. Swali limekwenda nje sana ya mada yetu, lakini yeye anauliza kwamba mwanamke ruhusa kuachwa akiwa mjamzito, kupewa taraka.
Haina si uzuri tu kiubinadamu, lakini talaka imepita na ida yake mpaka atakapozaa. Akizaa ida yake imemalizika.
Mashallah.
Naam.
Huyu mwingine anaitwa Twaha Bakari. Naona simu ni nyingi kweli kweli. Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ndio, karibu.
Swali langu kwa namuuliza shehe kwamba endapo labda na ugomvi na mke wako halafu ukakaa ukamweka chini kukaa kuweza kusuluhisha, alafu kama akawa hakujali, je, unaweza ukachukua hatua gani katika huu mwezi wa Ramadhani?
Huyo ana ugomvi na mke wake, lakini wakati mwingi mwanaume anamsihi mke wake wakae sehemu na wayamalize, ila huyu mwanamke hataki kukubali kukaa meza moja na mume wake wakamaliza tena wangali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, huyu mume afanye nini?
Usichoke kumrai mke wako, mufanye maslahi na uombe dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatilie mahaba na taufiki, madamu mwapendana, musulihishane na muwe kitu kimoja. Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala isi madamu ni mke wako wa halali, ni ugomvi wa kinyumbani, uombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuondoshee, wala haiwi ni sababu kwa muachane au muhame kila mmoja aishi kwake.
Jalla jalaluhu.
La,
Mwingine anasema anaitwa Ukhti Warda Talke kutoka Buzuruga. Anasema, je, mwezi huu mtukufu Ramadhani nikiwasiliana na mchumba wangu kwa njia ya simu ni dhambi?
ukiwasiliana naye kivipi sasa?
Akiongea naye kwa simu.
Allahu
La, mchumba ina masharti yake. Kuna khitba, posa ikishakupelekwa ni wazee, wewe umeruhusiwa na mchumba wako akuone uso wako, aone mikono yako, si kuzungumza, kukaa na faragha. Hii ni mila ya kizungu imekuja, si mila yetu ya kidini.
Ya kidini.
Kidini kuna khitba, posa. Posa unapeleka ule, kama ni binti unatoka, unakuona sura zako na kuona mikono yako, yamekwisha mpaka harusi. Lakini imekuja mila kutoka gharbi, kutoka nje, kutoka uzunguni, Europe.
Masha.
Sasa imekuwa mtu akisha kuchumbiana na mke na binti pengine mwaka mzima, wazungumza, watembea, wafanya nini, ile yote haiko katika, bado hajawa mke wako, si mahram, si maharimu yako.
Naam. Mwingine anasema anaitwa Hassan Ali wa Kamanga Sengerema. Anasema naona hii ni simu ya mwisho, alafu tuwape fursa watu kama watatu wasomee jumbe zao fupi, alafu tuage. Kwa laini, hello. Naam, assalamu alaikum. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mafardi.
Ndio, karibu swali lako.
Swali langu nilikuwa nauliza hivi, mimi na mume wangu
Ndio.
wote ni Waislamu,
Ongeza sauti. Una mume wako?
wote ni Waislamu,
Ndio.
ila tuna ugomvi wa muda mrefu sana, na hadi sasa hivi ninavyoongea tuna ugomvi. Sasa yaani ndani ya huu mwezi wa Ramadhani nashindwa kuelewa, je, tutaendelea na huo ugomvi na ruhusa kumpikia futari au
Shukran sana. Anasema kwamba huyu ana ugomvi na mume wake na mpaka hivi leo mwezi mtukufu Ramadhani umeingia bado wagombana. Je, anaruhusiwa kumpikia futari hali ya kuwa hawaongei?
Ampikie ni ihsani.
Mashallah.
Bidii wapatane, afanye bidii wapatane.
Ni sasa kwa jua kupika hayuko katika ile ni ihsani. Pengine ile kumpikia atamtia imani mume wake, ule ugomvi umalizike. Na
Haya, asante, majibu ni mazuri msikilizaji, bila shaka wewe unanufaika. Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, anayefunga na haswali na pia anaishi na kimada anapikiwa futari, je, yuko sahihi? Anaitwa Hamisi Kumuto akiwa Butimba.
masala hayo ni marefu, masala baina saumu na sala. Huyu hafungi na hasali. Hasali kwa ajili ya nini? Hasali ni uvivu au hasali hana haja ya sala? Ulamai hapo wamegawanya. Ukiwa huswali ni kibinadamu, uvivu tu, basi wewe utakiwa uswali wala na bado ni Muislamu.
No.
Ukiwa huswali huna haja ya sala, basi hata somu yako ina mushkil. Awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, jambo la kwanza utakachohesabiwa ni sala.
Salam. Salam.
Leo kama mtu mathalan umefunga lakini hukuswali tu, ibada ya saumu iko mbali na swala ni sala iko mbali. Mathalan kinyume tu, mtu yuwaswali hafungi, swala yake itakubaliwa haikubaliwi?
No. Haya. Msikilizaji, Kipindi hewani na kipindi ambacho kinaelekea ukingoni ni Ramadhani yenye Tija. Mwingine anasema anaitwa Shabani Jumanne kutoka Ukerewe, amefunga ila mke wake ni Mkristo. Je, awezi kumpikia chakula na akafuturu?
Kwanza hana mke Mkristo, si mke wake huyo, kwa ajili hakuna ndoa baina ya mila mbili tofauti, Uislamu na Ukristo, hakuna ndoa hapo.
Naam.
Hawezi kusema kuwa mke wangu ni Mkristo, si mke wake.
Subhana.
Mke mpaka we Muislamu kama wewe.
Naam.
Hawaoani watu wa mila mbili tofauti, Kristo na dini.
Subhana.
Kwa hivyo hapo kwanza kusema mke wangu ni Mkristo, si mke wake huyo.
Hakuna kitu kama hicho. Haya. Mwingine anaitwa Musadiq Idi anasema yeye anasema mtu kaandika akidhini, ila mtu akizini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, dhambi zake ni kiasi gani?
Inategemea umezini wakati gani. Ukiwa ni wakati wa saumu, umefunga wewe, uko ndani ya saumu ukazini, basi madhambi yake hana mfano hayo.
Subhanallah.
Kwanza kuna ile ufunge tu miezi miwili, kisha ni madhambi ambayo kwamba kama thawabu ninavyokuwa kubwa na madhambi nayo yanakuwa makubwa sana katika mwezi wa Ramadhani. Na usiku pia ni vile vile fadhila yake ni kubwa, kama unapata thawabu kubwa na madhambi yake ni makubwa.
Na msikilizaji, moja kwa moja tunaangalia jumbe mbili, arafa mbili, alafu baada ya hapo tuone, kwa sababu message ni nyingi kweli kweli na simu ambazo zilikuwa zikiingia zikitoka nazo pia ni nyingi, lakini kutokana na wakati itabidi tuishirie hapo, kwa sababu pia kwa siku ya kesho tutakuwa katika kipindi kama hiki. Anasema yeye, anauliza hivi, je, anayefunga na haswali? Swali hili tushalijibu, naona limekuja mara ya pili. Anasema je, shekhe, ndoa za kufunga mwezi wa Ramadhani zinaswi? Anasema anaitwa Ustadh Abbas Haruna kutoka Kitangiri.
Ndoa za kufunga mwezi wa Ramadhani ni vipi yani?
Yaani mfano kama kesho ni somu ya tatu, lakini katika somu ya tatu mtu afunga ndoa.
Haina neno.
Aha, mashallah.
Ndoa sahihi, ndio haina, si haramu kufunga ndoa Ramadhani, lakini mchana tu baada ya kufunga ndoa usitafute mengine. Lakini ikiwa utafunga ndoa mwezi wa Ramadhani, kisha uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, kama ilivyokuja katika Qur'ani. Usiku wa Ramadhani unaweza kufanya lolote, si makosa.
Shekhe, kuna swali la mwisho hapa.
Naam.
Maswali ni mengi, lakini hii tuifanye kama swali la mwisho kutokana na wakati. Anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anaitwa Salum Shabani akiwa Maina Kati Bondeni. Anasema swali lake, yeye anaumwa na akiwa amefunga, je, anaruhusiwa kunywa dawa kisha akaenda na funga? Tafadhali mjibu.
La, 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 la. Ukishakula hakuna udhuru wa kula kisha kuendelea na saumu. Ikiwa ni mgonjwa, in kuntum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Ukiwa ni mgonjwa na ugonjwa wako ni lazima utumie dawa na daktari mwaminifu amekwambia wewe huwezi kufunga mpaka ule dawa, basi utakula kisha ukipona utalipa, wala huna makosa. Lakini ukisema ule dawa kisha uendelee na saumu, hiyo hakuna nafikiri.
Na msikilizaji wa Iqra FM, bila shaka majibu mmeyapata, majibu mazuri kabisa ambayo tunaamini kwa namna moja au nyingine yanakwenda kujenga wewe na familia yako, lakini pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unakwenda kunufaika kama ambavyo jina la kipindi lilivyo, kwamba ni kipindi cha Ramadhani yenye tija. Tupate tija, tupate thawabu, lakini pia tuendelee kuvuna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana sisi tukaketi tukasema watakuja maulamaa, watakuja wanazuoni mbalimbali, lengo na makusudi wa kuelimisha, wa kufunza, wa kuingiza katika chuo cha darasa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, ili mwisho wa siku haya masiku 30 ya mwezi mtukufu na wewe pia utoke ni mtu mcha Mungu kweli kweli. Shekhe, tafadhali mimi nakupatia dakika moja tu tuwage wasikilizaji wetu, tunahitaji hekima zako. Unawaambia nini kwa siku ya leo? Unawaga vipi? Alafu pia tuje kukutana kesho biidhnillah.
Inshallah, kwanza nimefurahi sana na Radio Iqra inatusomesha na masala yote tuliyoyaona ni ilmu ndani, tuko katika kusoma, tuko katika Iqra, na naona masala mingi yamekuja kuhusiana na mume na mke, mingi yalokuja yamekuja kuhusiana na mke na mume, na yote hayo ni kwa watu kabla ya kuoana kwanza hawasomi.
Naam.
Kuna ilmu lazima usome kabla ya kuoana, kabla ya ndoa, ujue ni mume gani, ujue ni mke gani, mume utampata wapi, mke utampata Wapi.
Kabla ya ndoa.
Na nafikiri pengine kesho tukipata nafasi tutagusia mada kama hiyo kwa ufupi, kwa ajili imeonekana masala mingi yako majumbani, na ukichunguza ni kuwa hakuna ilmu. Mume hana ilmu kuwa yeye ni mume, na mke hana ilmu ya kuwa yeye ni mke. Na lau kama wote wawili wangalikuwa na ilmu, hakungalikuwa na matatizo kama hayo. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah kwa baraka ya Ramadhani atatusulihisha, atutengezee majumba yetu. Na sisi ummati Muhammad, wasia wangu mkubwa, tusome. Dunia yataka kusoma, akhira yataka kusoma. Kesho ulamai, kila kesho kiyama, kila mwenye ilmu ndo mwenye daraja. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati. Kila ilmu yako ikiwa kubwa, daraja yako iko kubwa. Kwa hivyo wasia wangu tusome, hasa ilmu yetu hii ya kidini. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kukubaliwa Ramadhani yetu inshallah. Na mimi ndugu yenu Saleh Al-Arif Muhammad Said Abdullah Al Beidh, ni kuweko Mwanza, napenda kuisikiliza Iqra FM 100.1, elimu na matendo.
Na matendo.
Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.